Bismillahi walhamdulillah. Watukufu wa Islamu, tunayo huzuni na masikitiko makubwa zaidi katika masiku haya ambayo yanasadifu masiku ambayo Sayyidatu Zahra Fatimatu Zahra binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata shahada katika ulimwengu huu na kuiaga hii dunia. Riwaya ambazo Bibi Fatima zinathibitisha ni muda gani alifariki baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zipo ikhtilafu katika sehemu tofauti tofauti, lakini wanawazuoni wengi wametupia macho hizi riwaya za aina tatu. Riwaya ya kwanza ni ile ambayo zinaonyesha kwamba Bibi Fatima yeye alifariki siku 40 tu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufariki. Riwaya nyingine ni ile ambayo inaonyesha kwamba la, Bibi Fatima baada ya Mtume Muhammad kufariki alikaa siku 75 na yeye akaweza kupata shahada na kuiondoka hii dunia. Riwaya ya tatu ni ile riwaya ambayo inaonyesha kwamba Fatimatu Zahra salamullahi alaiha baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikaa siku 95. Tunajaribu kuangalia riwaya zote hizi tatu, hata ile ambayo ni ya mwisho ambayo imeonyesha ni siku nyingi ni siku 95 tu. Tujiulize, Mtume Muhammad amefariki, Bibi Fatima alikuwa yuko mzima wa afya, siha yake ni njema, hana tatizo lolote la kiafya. Inakuwaje binti yake huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anakaa siku chache baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kila kitu kina sababu, na hii ndiyo sababu ambayo sisi, mimi na wewe, ni lazima tujiulize ni kwa nini ni siku chache chini ya miezi 4 binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafariki na kumfuata baba yake Mtume Muhammad, hali ya kuwa hakuwa ni mgonjwa wakati baba yake anafariki, hakuwa na tatizo lolote la kiafya wakati baba yake anafariki, hakuwa anasumbuliwa na jambo lolote kipindi baba yake anafariki. Zipo fitna, yapo mambo, ipo migogoro ambayo ilichangia simanzi kubwa kwa Bibi Fatima, ilichangia matatizo makubwa, ilichangia msononeko wa nafsi kwa Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha, mpaka hatimaye Bibi Fatima akaweza kuiaga dunia katika siku hizi chache ambazo tumeweza kuziashiria. Je, ni migogoro hipi? Ni matatizo yapi? Ni misukosuko ipi ambayo alikumbana nayo? Inshallah katika halaka inayofuata tutakuja tutawaelezea kwa upana zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullah.